Nyimbo ambayo Diamond Platnumz ameshirikishwa na msanii kutoka Marekani Alicia Keys imekuwa ni nyimbo ambayo inavunja rekodi, lakini pia watu wengi wamekuwa wakizungumzia nyimbo hiyo, na huko tukiona nyimbo hiyo ikishika chati mbalimbali za dunia. Naam kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mmoja ya msanii ambaye amekuwa akifanya vizuri sana, na hii collab ambayo ameipata watu wengi tukasema kwamba muziki wetu Bongo Flava unazidi kwenda mbele zaidi, na tukasema kwamba tuzidi kumwombea Diamond Platnumz ili aweze kufika kule ambako anapaswa kufika, kwa sababu muziki wetu umekuwa ukipendwa sana, na Kiswahili ni moja ya lugha ambayo imewavutia watu wengi, na tunaona jinsi ambavyo ngoma zetu ama nyimbo zetu zinazidi kupendwa sana. Sasa watu wengi wamekuwa wakizungumzia hii collab ambayo Diamond Platnumz japokuwa ameshirikishwa lakini ameimba kidogo tu kule mwishoni, lakini watu wamesema kwamba Diamond ameweza kufanya kitu kikubwa, kwa sababu hii collab sio rahisi kuipata, kwa sababu msanii kutoka Tanzania alafu pia nyimbo ya mtu kutoka Marekani ameacha watu wengi sana akaja kumshirikisha Diamond, kuona kabisa kwamba ana uwezo wa kuweza kuimba kwenye nyimbo yake. Na kitu ambacho kimenishangaza ni kwamba ukubwa wa msanii ambaye amemshirikisha Diamond na ukubwa wa Diamond mwenyewe ni tofauti kabisa, kwa sababu yule msanii ni mkubwa na mkongwe sana, ana album takriban zaidi ya 10, na kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kwa upande wa Diamond ni fursa ambayo ameipata, lakini pia ni heshima ambayo amepewa na msanii huyo. Lakini kitu ambacho kinashangaza watu wengi ni kwamba ile nyimbo baada tu ya kutoka hadi sasa hivi inashika chati mbalimbali na kwenye mitandao ya kijamii imekuwa inazungumziwa sana. Katika zile nyimbo zote ambazo amezitoa kwenye mfumo wa albamu, yule msanii kutoka Marekani Alicia Keys ni moja ya nyimbo ambayo inafanya vizuri, hii ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz. Hadi sasa hivi iko trendi namba 3 kwa hapa Tanzania, lakini pia ina viewers 700,000 na ina siku 2. Lakini pia ukiangalia zile nyimbo zingine ambazo ametoa huyo bimdada ambaye amemshirikisha Diamond, utaona jinsi ambavyo kuna utofauti wa hizo nyimbo zingine na hii nyimbo ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz, kwamba zile nyimbo zingine zina viewers za kawaida kwamba 200,000, 300,000, hakuna ile ambayo imepita hii ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz. Na tukirudi nyuma tukiangalia kazi ambazo amekuwa akifanya bimdada huyo Alicia Keys, asijawahi kufika hapa Tanzania kushika namba yoyote kwenye trendi, yani haijawahi kuingia trendi nyimbo yake yoyote, na hii inatupa maana kwamba mchango wa Diamond Platnumz bado unaonekana kwa bimdada huyo, kwa sababu ameingia trendi hapa Tanzania, na hii inampa ukubwa Diamond Platnumz kwamba hata wasanii wengine ambao wanatamani kufika huku kwetu East Africa, basi wakimshirikisha tu ama wakimshirikisha msanii kutoka huku, basi watu wa huku wanasapoti kwa kile ambacho umekifanya. Tumzungumzia Diamond Platnumz sasa hivi amekuwa ni msanii ambaye kwenye swala la viewers sio ngumu kupata. Yani tuliona jinsi ambavyo anavunja rekodi mwenyewe, tuliona nyimbo yake ya kwanza ya Hallelujah aliweza kufikisha viewers milioni 1 kwa masaa 15, lakini baadaye tunaona jinsi ambavyo anazidi kupunguza yale masaa, na sasa hivi shikilia rekodi ya kwamba amewahi kufikisha viewers milioni 1 kwa masaa 12. Kwa hiyo hii inaweza kusema kwamba bado Diamond Platnumz ana nafasi kubwa kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini pia hii heshima ambayo bado anaendelea kuipata kwenye hizi nyimbo kushirikishwa na watu kutoka Marekani inazidi kutoa fundisho kwa watu wengine kwamba wazidi kupambana kama vile ambavyo Diamond Platnumz anazidi kupambana. Lakini tukirudi nyuma, tuliona Diamond Platnumz alienda kwenye studio ya Swizz Beatz ambaye ni producer ambaye ni bwana ama ni mume wa huyu Alicia Keys ambaye ni msanii kutoka kule Marekani. Mume wake ni Swizz Beatz ambaye ni mtayarishaji wa muziki kule Marekani na ameweza kutayarisha nyimbo mbalimbali ambazo zimeshika umaarufu mkubwa. So tunaweza kusema kwamba Diamond Platnumz ana nafasi kubwa sana, kwa sababu kipindi kile kama unakumbuka Diamond Platnumz baada ya Lavalava na Mejakunta kuachia nyimbo ya Singeli ya Wanga, producer huyo aliweza kuisikiliza, lakini pia hazikupita siku nyingi sana Diamond Platnumz akapanda ndege akaenda Marekani kwa producer huyo, akakaa studio, na baadhi ya picha fulani tuliziona Diamond akiposti akiwa kule. Fahamu kabisa kwamba kuna ukaribu kati ya producer huyo na Diamond Platnumz. Lakini kitu ambacho watu tulikuwa tunategemea kuona collab ya Diamond akimshirikisha Alicia Keys, lakini huku producer akiwa ni Swizz Beatz, lakini bado hatujaona. Tumeona hii collab ambayo Diamond Platnumz ameshirikishwa na mke ama mpenzi wa producer huyu. Sasa haijafikia hapo mwisho, kwa sababu kwenye comment baada ya Diamond Platnumz kuposti nyimbo hiyo ambayo ameshirikishwa, akaja yule producer Swizz Beatz ambaye ni mpenzi wa Alicia Keys akasema kwamba makubwa yanakuja, yani kuna kitu kingine kikubwa zaidi ya hiki ambacho kimetoka. Kwa hiyo tutegemee kuona vitu vingi ambavyo Diamond Platnumz ameweza kufanya kule Marekani, lakini pia akiwa ameshirikiana na producer huyo Swizz Beatz pamoja na Alicia Keys. So tegemee mengi ambayo yatakuja hapo mbele, kwa sababu hii nyimbo ya kwanza tu ambayo Diamond Platnumz ameshirikishwa tumeona kwenye chati mbalimbali imeweza kuingia. Kwa hiyo kama walikuwa wanamjaribisha, basi tayari ameweka imani kwenye mioyo yao kwamba kumbe msanii ambaye anafahamika, msanii ambaye anapendwa na watu. So hizo ndio story ambazo sasa hivi watu wengi sasa hivi wamekuwa wakizungumzia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwa upande wako niachie comment kwenye comment section niambie kwa hiki ambacho kimezidi kutrend.